Mheshimiwa Spika, nami niungane na wenzangu kukushukuru kwa kunipa fursa ya kutumika ndani ya kamati hii ambayo taarifa yake imewasilishwa leo. Mheshimiwa Spika, niungane kabisa na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa taarifa aliyoisoma na mapendekezo aliyoyatoa pamoja na wachangiaji wenzangu ambao wametangulia. Mheshimiwa Spika, pendekezo kubwa la kwanza la kubatilisha umiliki wa shamba hili la Malonje, kama ambavyo nitaeleza, ni pendekezo au rather ni maamuzi ambayo serikali ilishayafikia mwaka 2015, lakini ikafikia mahali kukatokea na mkwamo ambao nitaueleza huo mkwamo ulitokana na kitu gani. Lakini kwa kishindo ambacho tumekiona uwandani ambako tulikuwa na maeneo mengine wakati wa kamati hii, ni vizuri sana kuelezea mambo machache ambayo ni vizuri tukayaona, mambo yenye utata katika mchakato huu mzima wa kubinafsisha shamba hili kwa mwekezaji huyu husika. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa aliyeomba kununua shamba, kampuni iliyoomba kununua shamba ni kampuni inayoitwa Efatha Foundation Limited kwa barua ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2007. Mchakato ukaendelea na kwa mujibu wa barua ya RAS kwenda kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2008, aliyeshinda ile zabuni na kupewa tenda na kupewa kununua lile shamba, na kwa mujibu wa ile barua anasema aliyesaini mkataba ni huyo huyo Efatha Foundation Limited. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba mkataba wenyewe wa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2007 ulisainiwa na Registered Trustees of Efatha Ministry. Kisheria hawa ni watu tofauti kabisa, na tulijaribu kufuatilia kama kuna uhaulishaji wa huo mkataba kutoka kwa yule ambaye alipewa original Efatha Foundation Limited kwenda Registered Trustees of Efatha Ministry, hapakuwa na kitu kama hicho. Hati ya kumiliki ardhi ikatolewa kwa Registered Trustees of Efatha Ministry ambao ndio waliosaini mkataba. Lakini kwa sasa hawa Registered Trustees wa Efatha Ministry wamebadilisha jina na kuwa Registered Trustees of Efatha Church, lakini mpaka kamati ikiwa kazini bado hati ilikuwa inasomeka vile vile Registered Trustees of Efatha Ministry. Kwa hiyo utakuta kwamba aliyepewa shamba, aliyesaini mkataba na kwa sasa anayeendesha shamba tena ni kampuni nyingine inaitwa Efatha Heritage. Sasa mimi siamini kabisa kwamba huu utata huu ni wa bure bure tu. Huu utata una sababu yake, na mimi ninasema kwamba tunapoingia katika mambo makubwa kama haya ni vizuri tukawa na uhakika kwamba tuna deal na kampuni gani, inaitwaje, wakurugenzi ni kina nani na kadhalika, na tusiruhusu hii kubadilisha badilisha kunakofanyika kinyume na mkataba. Na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, ni kwamba ule mkataba uliosainiwa haujatekelezwa kwa sababu kifungu cha 6 na cha 7 cha mkataba huo kinaweka masharti ya dhahiri kabisa kwamba eneo lile litumike kwa ajili ya ufugaji na mambo ya chakula cha mifugo, lakini matumizi kwa sasa ni mengine na hatujaona kwamba kuna addendum yoyote ya mkataba au mabadiliko yoyote yale ya mkataba. Sasa haya mambo yenye utata, Mheshimiwa Spika, ni vizuri hata tunapotekeleza sasa marekebisho tunayokusudia kuyafanya tuzingatie mambo kama haya. Shamba kwa sasa linalindwa na kampuni inaitwa Funguka Security. Kwa wanaojua lugha nyingi wanafahamu kwamba Funguka maana yake ni Efatha. Na kwenye official search inaonyesha kwamba wanaomiliki kampuni hii ni Efatha Foundation Limited na Efatha na Registered Trustees of Efatha Church. Kwa hiyo ni mtu yule yule anazunguruka huku na huku. Na hapa kuna swali la msingi kabisa kwamba ni kwa kiasi gani hizi taasisi zisizo za kiserikali, taasisi za kidini, vyama vya siasa vinaruhusiwaje kumiliki makampuni ya ulinzi yanayobeba silaha za moto? Hili jambo kuna haja ya kuliangalia vizuri kwa sababu linatuletea matatizo makubwa sana. Kwa sababu mojawapo ya ushahidi wa mdomo ambao tuliupata kwa wahusika wenyewe wa hii kampuni ni kwamba yule meneja wa pale anasema hawaajiri mtu ambaye amepita JKT wala mgambo wala mstaafu wa jeshi lolote lile, kwa maana kwamba wanaajiri watu wapya na training wanaifanya wao wenyewe.
Sasa hii ndio inayopelekea vitendo kama hivyo, uvunjifu wa haki za binadamu, ambavyo kama ingekuwa ni watu ambao ni trained vizuri wangeweza wakavimanage tu kwa utaratibu ule ule kulingana na wananchi walivyo, lakini hawa wanatumia nguvu kubwa kupita kiasi. Matokeo yake haya mambo ndio yanatokea kwa sababu ya kukosekana kwa uweledi kwa hawa watu ambao wanahusika. Mheshimiwa Spika, sasa kwa ajili ya haya makando kando yote na mambo ya uvunjifu wa haki za binadamu, serikali iliazimia kwamba ifute haya maamuzi tunayopendekeza leo. Mwaka 2015 tayari serikali ishasema yafanyike, na ikatoka ile notice of revocation, na ilitoka sahihi kabisa, ilitolewa na afisa ardhi mteule kwa niaba ya kamishna wa ardhi. Sasa changa la macho likaanzia hapo. Ephata, Registered Trustees of Ephata Ministry wakaenda mahakamani wakashtaki halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Watu ambao si wahusika, sio wanaomiliki ile hati, sio waliotoa notice. Nilikuwa nawachekesha watu nikasema ni sawasawa na mimi nikupangishe nyumba yangu, umeshindwa kulipa kodi nakupa notice ya kuhama, unaenda unamshtaki mwanangu. Alafu mnakwenda mahakamani mnakubaliana, ndio sasa ikafanyika deed of settlement kwamba huyu atakaa miaka yote mpaka afe, asibugudhiwe na mtu yoyote, na yeye ndio mmiliki halali. Lakini walioko mahakamani ni mwekezaji na halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga ambao sio waliompa shamba na sio waliotoa notice of revocation. Lakini kesi ikaendelea hivyo hivyo na hiyo settlement ikapatikana. Sasa kesi, yale maamuzi sasa yamekuwa yakitumika kama hirizi sasa. Akiguswa kidogo, mimi nina amri ya mahakama hii inanitambua. Subutu, amri ipi hiyo? Ambayo wala mimi nasema hata sasa hivi kamishna wa ardhi akiamua kufuta kile, akiamua kufuta ile milki anaweza, kwa sababu hakuwepo kwenye kasi na wala amri haimhusu, na amri iko very clear inamhusu yule yule aliyekuwa mahakamani. Sasa ukiacha hiyo, bado sasa signatories walio sign ile deed of settlement, upande wa mdaiwa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, mstahiki meya anasema mimi sikuwahi kusaini na hii signature imegushiwa, anasema yeye mwenyewe. Upande wa mdai Ephata Ministry, aliyesaini ni mdhamini mmoja tu, yule mwingine aliyesaini ni district church pastor, ambaye kwa search ambayo tumefanya kule RITA hayupo katika trustees, na pale walitakiwa wasaini wadhamini wawili waweke na lakiri, ndio ile kitu ule mkataba uwe halali. Kwa hiyo amri ya mahakama ambayo imekuwa ikitumika kama hirizi, mimi nasema sio, yani ni amri ya mahakama inayohusu watu ambao wala hawamo kwenye mchakato kihalali na wala haizuii chochote kufanyika, lakini labda tu kwa taratibu za utawala bora basi kuwe na utaratibu tu wa kuiondoa ile amri, ndio hilo lingine lifanyike. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo ripoti imeeleza, shamba lile liko ndani ya halmashauri mbili, liko halmashauri ya manispaa na halmashauri ya wilaya, lakini mchakato wote kuanzia mapatano yale na kusaini mkataba na malipo vyote vimeenda kwenye halmashauri ya manispaa. Halmashauri ya wilaya ambako hasa ndiko tatizo kubwa liliko, hawakuhusishwa. Wao wameshangaa tu mtu ameingia amekaa hapo, ndio baadaye ikatoka amri kwamba na wao wagawiwe fedha kidogo. Laiti wangeshirikishwa leo hii wangejua kwamba kuna mwekezaji anakuja katika eneo hili, lakini wao wameshangaa tu mtu anaingia pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninachosema ni kwamba pendekezo lile la kwanza ni muafaka kabisa kwamba mchakato huu umevurugika kuanzia mwanzo, ni null and void ab initio, yani kuanzia kule mwanzo kabisa ulishavurugika huu mchakato. Kwa hiyo leo hii bunge lako mimi nalishawishi kwamba lisione wala lisisite kuunga mkono pendekezo hili kwamba milki hii ya shamba la Malonje ibatilishwe na kazi ianze upya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.